بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tunaendelea darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim katika suratu Al-Maida ambayo ni sura ya 5. Leo tuko katika aya 4. Insha Allah tutasoma aya ya 4 na aya ya 5, yani aya mbili za sura hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 4 anasema, yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi 'alayhi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Yasalunak, watakuuliza wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au wanakuuliza wewe Muhammad. Waulizaji ambao ndio fa'ili wa yasalunak ni as-sahaba, sababu jami dhukur ni fa'il, inaashiria kwamba ni masahaba. Yasalunak ay yasaluka as-sahaba au sahabatuk, wanakuuliza wewe masahaba zako. Yasalunak, wanakuuliza wewe au watakuuliza wewe, madha uhilla lahum, madha uhilla lahum ay ma alladhi uhilla lahum. Madha hapa dhani ismu mawsul, kama Ibn Malik ameitaja katika Alfia, anasema mithlu madha wa mithlu madha ba'da ma istifhami au man idha lam tulgha fi al-kalam. Ma dha wa mithlu madha, kataja lidhaa kwamba ni katika asmaul mawsula itakapokuwa imekuja baada ya mastifhamia. Kwa hiyo yasalunaka madha ay ma alladhi uhilla lahu, wanakuuliza wewe ni kitu gani kimehalalishwa kwao, yani katika vyakula, katika vichinjwa wamehalalishwa nini katika vyakula. Ma alladhi uhilla lahum, ndio maana yake madha uhilla lahum, ni kitu gani kimehalalishwa kwao. Qul, waambie, uhilla lakum at-tayyibatu, mmehalalishiwa nyinyi vyakula vilivyo vizuri. Uhilla lakum at-tayyibatu, mmehalalishiwa nyinyi vyakula vilivyo vizuri. Wama, na viwinjwa ambavyo, viwinjwa ni wanyama wenye kuwindwa, kiwinjwa ni mnyama mwenye kuwindwa. Wama, na kiwinjwa ambacho, allamtum min aljawarihi, mmewafundisha wanyama wenye kuwinda. Mukallibin, hali ya kuwa ni wenye kuwatuma, hali ya kuwa ni wenye kuwashakiza. Mukallibin, hali ya kuwa ni wenye kuwashakiza, yani hali ya kuwa ni wenye kuwatuma. Qul, waambie, uhilla lakum at-tayyibat, mmehalalishiwa nyinyi vyakula vilivyo vizuri. Kwa vyakula vyote at-tayyibat ni halali kwenu, kama ilivyokuja katika al-A'raf, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Katika wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba anawahalalishia wao vilivyokuwa vizuri at-tayyibat, na anawaharamishia wao vilivyo vibaya. Kullu khabith, chakula chochote ambacho ni kibaya, ima kwa kuwa kina sumu kwa dhati yake kinaua, au kibaya kina madhara kwa afya ya mlaji, au uchafu. Khaba'ith inaingia katika kitu ambacho ni mustakdhara. Mtume swalla salama amekuja kuwaharamishia hivyo, lakini amehalalishia vitu vizuri. Sasa waambie mmehalalishiwa vyakula vilivyo vizuri. Wama, na kiwinjo ambacho hapo ni kama hali basaidi, wama allamtum ay wa uhilla lakum ma sadahu ma allamtum, Na mmehalalishiwa nyinyi kile ambacho kimewindwa na wale ambao mmewafunza, min aljawarih, katika wanyama. Kwa hiyo tutakuja tutapita hapa, wama allamtum min aljawarih, na viwindwa ukiwindwa ambacho mmewafundisha wanyama wenye kuwinda. Aljawarih ni wale wanyama wenye kuwinda. Narudia tena, wama, na mmehalalishiwa kiwindwa ambacho au kiwindwa ambacho mnyama mwenye kusema kiwindwa na kusudia mnyama mwenye kuwindwa, mmehalalishiwa kumla huyo mnyama mwenye kuwindwa. Wama allamtum min aljawarih, na kiwindwa ambacho mmewafundisha wanyama wenye kujeruhi kama vile alkalb, yani mbwa, kama vile albaz, kozi, kama vile saqr na wengineo katika wanyama mmewafuga mkawapa mafunzo, ukaenda naye kuwinda ukamshakiza akakamata mnyama. Sasa yule mnyama aliyekamata yule ndiye anahusishwa na hii ma wama, na wale wanyama ambao na kiwinjo ambacho allamtum, mmewafunza au mmewafundisha, min aljawarihi, wanyama wenye kuwinda, mukallibin, hali ya kuwa ni wenye kuwatuma, ni hali ya kuwa ni wenye kuwashakiza, kwa hali ya dhamiri ile wama allamtum mukallibin, hali ya kuwa ni wenye kuwashakiza. Hii inawezekana ikarudi hapo au ikawa inarudi pia vile vile mukallibin kwa wale waliotumwa, hali ya kuwa ni wenye kujeruhi, kama ikiwa mukallibin maana ya jarihin, hali ya kuwa ni wenye kujeruhi. Baadhi ya wanachuoni wanashurutisha kwa hili, itakaporudisha hapo hii hali tukifanya ni hali ya wale wenye kutumwa, tukasema mukallibin kwa maana jarihin, hali ya kuwa ni wenye kujeruhi. Unasema mnyama yule unamshakiza ili awe halali kumla aliyemnyama aliyemkamata, basi miongoni mwa masharti yake awe amemjeruhi kama damu. Wakati alipomkamata akamjeruhi na akamtoa damu, kama akamvunja shingo tu hivi amekufa, amekuja naye pale, wanasema la, kwa sababu ya mukallibin, kwa maana ya jarihin. Wengine hupita kama mukallibin kwa maana ni nyinyi wenye kufunza, kwa sababu mukallib ni yule muaddib wa mudarrib. Mukallib as-sayd au mukallib al-jawarih ni yule anayewafunza mbwa au wanyama, anaitwa mafunzo, anaitwa mukallib. Kwa mbwa hao wawe au wanyama hao wawe hali ya kuwa ni wenye kupewa mafunzo. Nyinyi mmewapa mafunzo. Mukallibin, hali ya kuwa ni wenye kuwashakiza, hali ya kuwa mmewatuma. Tuallimunahum, hii ni hali ya pili, inaweza kupita kwamba ni hali au ni jumla ya fi'li na fa'ili na maf'uli la mahalla laha min al-i'rab. Kwa tuallimunahum, mkiwa mmewafundisha, mimma itakuwa min ya bayani au itakuwa min ya tabi'id, mimma allamakumullah min bayani, yani nini tabi'idiyya, hali ya kuwa ni wenye kuwashakiza mkawafundisha kile ambacho allamakumullahu, amewafundisheni nyinyi Allah, mkiwa mmewafundisha yale ambayo amewafundisha nyinyi Allah, yani mna ilmu. Ikawa mnyama huyu mmempa mafunzo kiasi ambacho idha ursil, anapokuwa ametumwa, nenda, akishakizwa akamate, anakamata, akikatazwa asikamate, kwamba acha, anaacha. Mnyama huyo awe katika sifa hiyo. Tuallimunahum, mmewafundisha ni wanyama hao, mimma allamakum Allah, yale ambayo amewafundisha nyinyi Allah. Fakulu mimma amsakna alaikum, basi kuleni wanyama ambao wamewakamatia. Fakulu, basi kuleni, mimma, mimi itakuwa ni bayania, wanyama ambao kama vile kusema khatam min hadid, ay khatam hadid, kwa maana pete ya chuma, na sio mimi tabiidhia, kwa maana kuleni baadhi, bali kuleni wanyama ambao wamewakamatia. Wadhkuru isma Allahi alayhi, na litajeni jina la Allah wakati wa kuwashakiza. Hapa pana khilafu baina ahli ilmi, wakati gani hiyo wadhkuru isma Allahi alayhi? Wadhkuru isma Allahi alayhi inda al-akli au inda al-irsal, irsal al-jariha, wakati wa kula ndio mseme bismillah, au wakati wa kushakiza kamata alafu mseme bismillah, au wakati wa kumshika kwamba tayari ushamshakiza kamata, sasa amefika amemkamata pale ndio useme bismillah, au wakati gani?
Walquranu dalla ala annahu yusammi idha amsaka. Qur'ani imefahamisha kwamba atasema bismillah wakati mnyama atakapokuwa amemshika huyo mnyama ulimtuma amemshika huyo hicho kiwinjwa. Wakadhalika idha arada an yaakul fa innahu yusammi, vile vile anapotaka kula atasema bismillah. Kwa hiyo fatakunu tasmiyatu ala al-akli wat-tasmiyatu ala al-irsal, hivi wanavyosema Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen. Kusema bismillah kutakuwa wakati wa kula na wakati wa kushakiza. Fakulu, basi kuleni, mimma, wanyama ambao amsakna alaikum, wamewakamatia, nyama ambaye amekukamatia kula. Wadhkuru isma Allahi alayhi, na litajeni jina la Allah wakati wa kushakiza au wakati wa kukamata, itakuwa sawa wakati wa kukamata. Wattaqullah, na muogopeni Allah. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah ni mpesi wa kuhesabu, mwepesi wa kuhesabu. Jumla khabariya muakkada bi inna, wal gharad minha at-takhwif min ijtinab at-taqwa, wa anna man lam yattaqi Allah fa inna Allaha sari'ul hisab. Jumla hii khabaria imekokotezwa, imetiliwa mkazo kwa inna, na lengo la kufanywa hivyo katika jumla hiyo ni kumtia hofu mtu kujiepusha na takwa, kumhofisha yule anayejiweka mbali na takwa, kwamba uko mbali na kumwogopa Allah. Angalia sana, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kuhesabu, tahesabu watu kwa wepesi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sayuhasibu al-khalaiqa yawm al-qiyama ala kathratihim yuhasibuhum fi nisfi yawm, atawahesabu Allah tabaraka wa ta'ala viumbe siku ya kiyama pamoja na wingi wao, ala kathratihim, pamoja na wingi wao, yuhasibuhum fi nisfi yawm, atawahesabu kwa nusu ya siku tu, wote watahesabiwa na watu wote watahukumiwa siku hiyo. Ashabu aljannati yawmaidhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Kwa hiyo aya hii imetufundisha kwamba miongoni mwa vilivyohalalishwa, ukivitazama haraka haraka utaonekana kwamba ni katika vitu vya haramu, ni wanyama waliowindwa watakapokuwa wamekamatwa na wanyama mnaowafunza. Wewe una mbwa wako wa kuwindia. Sasa mbwa amemkamata mnyama, akiwa amemkamata bado yuko hai, pengine ukamdiriki kumchinja, haya ni masala mengine yanafahamika kwamba yafaa kumla. Lakini sasa amemkamata na ameshamuua, je, yafaa wewe kumla? Sheria inaeleza hapa kwamba utaratibu, kama mnyama huyu uliyemshakiza, kwanza umemshakiza, umemtuma akukamatie mnyama, lakini pili awe ni mnyama amefunzwa, ana mafunzo maalum, kwa maana kwamba katika masharti awe yastarsilu idha ursil, anakubali kutumwa, anakubali kushakizwa pale anaposhakizwa. Akitumwa nenda kamata, anaweza kwenda. Wayanzajir idha zujir, wayanzajiru idha zujir, na anakanyika wakati anapokemewa, acha, anaacha. Wa idha amsaka lam yakul, na anapomkamata mnyama hamli. Haya ni masharti matatu. Idha ursil istarsal, kwa maana kwamba wewe utakapokuwa umemuona mnyama yule anapita labda digidigi yule, ukamshakiza mnyama wako, mbwa wako, akakubali kwenda, lakini ukimwambia acha au simama, anasimama. Na pia utakapokuwa umemshakiza, akimkamata yule mnyama hamli, kwa sababu umemtuma wewe. Mnyama huyo pindi utakapokuwa umemtumia katika uwindaji huo, na wakati ule alipomkamata yule mnyama na wewe ukasema bismillah, basi kile alichokikamata hata kama kimekufa kitakuwa ni halali kukila. Sawa. Kinyume cha hivyo, mnyama mwingine asiyekuwa hivyo, ni kwa maana mbwa ambaye hana mafunzo hayo, ajiendea tu, pamoja umemtuma huyo mtuma huyo akimbia enda zake, hana mafunzo, kwa maana wamkataza acha, bali ameng'ana tu, Habingirishana na mnyama huku na huku, hakataziki. Au anapokamata ndio ala yeye mwenyewe, utakuta kashamaliza kashakula mbavu, kashatafuna mguu, ameumaliza mathalan. Basi katika hali kama hiyo haitafaa kula huyo mnyama aliyewindwa na mbwa huyo, na mbwa wako. Mbwa huyo sio mafunzo huyo. Na wakati huo akifanya hivi, basi atakuwa huyo amejikamatia yeye mwenyewe. Hadithi ile ya Adi bin Hatim At-Tai radhiyallahu anhu, والحديث عند الشيخين عند البخاري ومسلم. Anasema Adi alimwambia Mtume صلى الله عليه وسلم, ya Rasulullah, inni ursilu kalbi wa usammi, mimi ninamshakiza mbwa wangu na ninasema bismillah. Namshakiza mbwa na ninasema bismillah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, idha arsalta kalbak wa sammaita, utakapomshakiza mbwa wako na ukasema bismillah, fa akhadha faqatala faakala fala taakul. Atakapokuwa sasa wewe ushamshakiza na umesema bismillah, lakini yeye akamkamata yule mnyama akamuua na akamla, basi wewe usimle. Fa inma amsaka ala nafsihi, kwa sababu si vingine yeye amemkamata, amejikamatia yeye mwenyewe, amemkamata kwa ajili yake. Qultu inni ursilu kalbi, anaendelea kusema Adi bin Hatim at-Tai, mimi ninamshakiza mbwa wangu, faajid ma'ahu kalban akhar, kisha namkuta pamoja naye pana mbwa mwingine, si mbwa wangu, tayari umemkamata yule mnyama, lakini yuko mwingine pale, mbwa mwingine. La adri ayyuhuma akhadha, sijui ni nani katika hao wawili alimkamata, lakini wote wawili wako pale. Faqala la taakul, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usimle huyo mnyama, usimle tena. Fa inma sammaita ala kalbik, hakika si vingine wewe ulisema bismillah kwa yule mbwa wako, wala tusammi ala ghairi, na wala hukusema bismillah kwa yule mbwa mwingine. Kwa maana ya kwamba kinyume chake, atakapokuwa mnyama huyu amemkamata mnyama, wewe umemshakiza mnyama wako, mbwa wako umemshakiza, akamkamata mnyama, wakati ulipomshakiza ulisema bismillah, akamkamata mnyama akamuua, lakini hakumla, basi wewe kula. Itakapokuwa hakuna mbwa mwingine hapo ila huyo mnyama wako, sawa. Kinyume cha hivyo, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala taakul, usile. Aya hii ina fawaidi nyingi sana. Miongoni mwa faida zake, ihlalu maqtanasatuhu aljawarih, ni kuhalalishwa kile ambacho wamekiwinda wanyama wenye kujeruhi, wale wanyama wenye kufunzwa wale. Na kila mnyama ambaye anakubali kupokea mafunzo katika wanyama wenye kujeruhi, kama vile mbwa au kama vile asuqur, kipanga au mwewe, tai na wengineo katika wanyama, unaweza kutumika katika kuwakamata wanyama wadogo wadogo katika kuwinda. Ikawa umemfunza wewe mafunzo, ukimshakiza aenda na arudi akuletea, maadamu anakubali kufundishika na akafundishika. Katika faida ambazo wanawachuoni huzitaja katika aya hii, wanataja faida ya kuonyesha kwamba kuna fadhila ya ilmu. Elimu ni kitu chenye fadhila kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha hata baina ya wanyama kwa wanyama. Mnyama aliyefunzwa akapata elimu akafunzika si sawa na yule ambaye hakufunzika. Jibu limekaa tu halina mafunzo yoyote, na yule aliyefunzwa ni tofauti. Huyu aliyefunzwa akapata elimu, atakaposhakizwa akakamata mnyama ni halali kumla, na huyu ambaye ni jahili hakufunzika wala au hakufunzwa kabisa, basi akikamata kiwinjwa au kiwindwa inakuwa ni haramu kukila. Inaonyesha fadilatul ilmi, lianna Allah ta'ala farraqa baina sayd ma laysa bimuallam wama kana muallama. Allah tabaraka wa ta'ala ametofautisha, amefarikisha baina ya kiwindwa yule ambaye hakufunzwa na yule ambaye amefunzwa. Fa ahalla athaniya, akahalalisha kile cha pili cha yule aliyefunzwa, walam yuhilla alawwal. Wa hadha yadullu ala fadli at-ta'lim hatta fi alhayawanat. Na hii inafahamisha juu ya fadhila za ilmu, juu ya kufunzwa mpaka kwa wanyama. Kadhalika katika faida inayopatikana kwenye aya hii, barakatu dhikri ismillah, ni baraka iliyomo katika kulitaja jina la Allah.
Mnyama amekuwa ni halali, dhabiha, mnyama aliyechinjwa atakuwa ni halali kwa kusema bismillah, kulitaja jina la Allah. Hivyo hivyo kiwindwa chenye kuwindwa, atakaposhakizwa mnyama kukamata kiwindwa hicho pakasema bismillah, ni halali kula. Hivyo hivyo katika tahara, mtu anapochukua udhu, udhu hutimia hasa kwa kusema bismillah. Hivyo hivyo katika kula, baraka inashuka kwenye chakula wakati wa kuanza kula kusema bismillah. Na mengine yasiyokuwa hayo, lakini kuna baraka katika kusema jina la Allah tabaraka wa taala. Na hapa inaonyesha uwajibu wakati wa kushakiza mnyama kulitaja jina lake Allah jalla wa ala. Tayib. Lakini kama hapakusema jina la Allah, pengine umeshakiza pale mwanzo, umemshakiza mbwa wako, kamata, akafukuza akakamata, wewe hukusema bismillah, je, ni halali au si halali? Baadhi ya wanachuoni wanasema si halali kumla mnyama huyo, kwa kauli yake Allah Taala, wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, msile yule mnyama ambaye halikutajwa jina la Allah juu yake. Na hii ndio kauli iliyo na nguvu ambayo ameichagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Kwa maana mtu atakapokuwa amesahau au amekusudia hakusema bismillah, basi la tahil, si halali, kwa sababu Mtume صلى الله عليه وسلم ameweka kwamba hiyo ni sharti kutaja jina la Allah tabaraka wa taala katika hadithi, ma anhara dam wa dhukira ismullahi alayhi fakul, kile ambacho kimemwaga damu na likatajwa jina la Allah juu yake, wewe kula. Alhadithi inda shaykhain. Kwa hiyo Mtume صلى الله عليه وسلم akaweka sharti katika hadithi ya Rafi', ma anhara dama wa dhukira ismullahi alayhi fakul, kwa hiyo akaweka sharti, na aya yasema wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi katika suratu Al-An'am aya 121, wala msile vile ambavyo halikutajwa jina la Allah juu yake. Mtume صلى الله عليه وسلم ameweka sharti, na aya kadhalika imetia nguvu hapo, na sharti haianguki kwa kusahau, na kauli hii imetiwa nguvu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Baadhi ya wanachuoni wanasema ikitokea mathalan umechinja mnyama au umeshakiza mbwa wako kwa mnyama ukasahau kusema bismillah, kusema bismillah kwa kusahau, si kwamba ulikusudia kuacha kwa maksudi tusitaki kusema bismillah, la, umesahau. Baadhi ya wanachuoni wanasema hapana neno, kwa sababu ya kauli yake Allah tabaraka wa taala, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu usitupatilize, usituadhibu sisi pale tutakapokuwa tumesahau au tutakapokuwa tumefanya kwa bahati mbaya tumekosea. Kwa hiyo huyu amefanya hivi ni maadhur kwa sababu amesahau, lakini kama aliacha kwa makusudi haitafaa. Hii ni kauli ya baadhi ya wanaochuoni wameitaja, lakini kuishika kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni aula. Lakini al-Imam Ibn Jarir kama anavyotueleza Ibn Uthaymeen vile vile, al-Imam Ibn Jarir katika tafsiri yake yeye ameeleza kwamba ijma', maafikiano ya wanawachuoni wote yamefungika juu ya kwamba mnyama ambaye liliachwa jina la Allah wakati wa kuchinjwa kwa kusahau, basi huyo ni halali. Lakini Ibn Kathiri hakumwacha, akamkosoa akasema, inna Ibn Jarir mimman la ya'taddu biqawli alwahid walithnain fi naqd alijma'. Huyu hakika Imam Ibn Jarir Muhammad bin Ja'far ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala ni katika wanawachuoni ambao hawahesabu, hawazingatii kauli ya mmoja au kauli ya wawili katika kuchangua ijma. Yani mathalan ikitokea wanawachuoni wote wameafikiana, wakatokea wanawachuoni wawili labda Shafi na Ahmad, wakasema kinyume na ijma, kinyume na vile walivyosema wale, yeye hawazingatii hawa wawili, vyovyote itakavyokuwa, mahma ala qadamuhu, mahma atakavyokuwa. Lakini hawa wanawachuoni kama ni wachache, mmoja au wawili, yeye hawazingatii, anasema ijma. Wa huwa khilafu ma alayhi alulama, nayo ni kinyume na vile walivyokuwa nao lile waliokuwa nalo wanawachuoni, khilafu ma alayhi alulama. Was-sawabu anna al-ijma' la budda an la yujad lahu mukhalifun hatta yanaqid. Na kauli iliyo sawa sawa ni kwamba ijma' hakuna budi kutopatikana mpinzani mwenye kukhalifu mpaka iweze kufungika ijma' hiyo. Fa in wujida mukhalifun walau wahidan min alfuqaha, Akipatikana mwenye kukhalifu japo kwa mmoja tu katika wanawachuoni alfuqaha almujtahidin, fala ijma', hapana ijma'. Kwa hiyo amenukuu ijma', lakini kuna watu, kuna khilafu katika masala haya. Ibn Jarir anasema ni ijma' kwa ijma', ijma' munaqid ala anna matruka at-tasmiyati nisyanan halal, anasema akawapuuza wale wengine waliosema la,